Tarehe 3 Disemba mwaka 2022, Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA imefanya hafla maalum huko katika ukumbi wa hoteli ya Madinatul Bahri iliyopo Mbweni, Zanzibar. Hafla hiyo ilisheheni burudani mbalimbali na ilihudhuriwa na viongozi kutoka taasisi mbalimbali akiwemo Katibu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Mhandisi Zena Ahmed Said, ambaye alihudhuria kwa niaba ya kumwakilisha mke wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi, ambaye ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo.
Tumekutana hapa usiku huu katika shughuli hii mahususi ya kutoa tuzo ambazo zitafuatia baada ya kumaliza kutoa hotuba hii ambayo ilikuwa itolewe na mgeni rasmi aliyekuwa amekusudiwa kuja, Mama Mariam Mwinyi, lakini amepata dharura na akaniomba kwamba nije nimwakilishe.
Viongozi wengine waliohudhuria ni pamoja na Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma, ambaye hakuwa nyuma katika kuunga mkono juhudi za ZAFELA katika mapambano dhidi ya vitendo vya udhalilishaji, hasa kufuatia pongezi alizozitoa kwa jumuiya hiyo.
Tunawashukuru sana wenzetu wa ZAFELA kwa mashirikiano ambayo wao wakiwa ni sehemu ya wapambanaji wanashirikiana na sisi wizara katika kuona kwa pamoja na wadau wengine vitendo hivi vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa watoto wetu na hata wanawake, tunapambana kwa pamoja ili kuona vinafikia hatima yake, ingawa bado vitendo hivi vinaendelea ndani ya jamii yetu. Lakini niombe sana hadhara iliyoko hapa, sote kila mmoja ajione kwamba yeye ni sehemu ya mpambanaji na yeye ni sehemu ya kuona kwamba janga hili kwa pamoja tunalitokomeza kwa nguvu na umoja wetu sote.
Lengo kubwa la hafla hiyo ilikuwa ni kutoa tuzo kwa vinara wa kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto, kama anavyofafanua mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya tuzo hizo, Bi Ayman Dui.
Katika tukio hili muhimu la tunzo za vinara wanaopinga ukatili wa kijinsia.
Masuala ya ukatili wa kijinsia ni masuala yanayoongezeka kila siku. Hiyo ni kwa mujibu wa namna matukio hayo yanavyoripotiwa, kama mkurugenzi mtendaji wa ZAFELA Abi Jamila Mahmud anavyosema.
Suala au masuala ya ukatili wa kijinsia ni masuala ambayo yanaongezeka kila siku. Nilikuwa nasikiliza Mawio, nakumbuka ilikuwa siku ya tarehe 13 Novemba. Nilimsikia mwana Mawio akizungumza kwamba alimhoji daktari wa hospitali ya Mnazi Mmoja, alikuwa daktari dhamana katika masuala ya watoto. Alisema kwamba kwa mwezi wanapokea karibia kesi mpya 150 na hizi ni kwa watoto wa kiume. Kwa hiyo tunaona kwamba sasa hivi wimbi la udhalilishaji liko kubwa sana kwa watoto wa kiume. Wazazi lazima tujifunge mikaja kuhakikisha kwamba tunawadhibiti, lakini tunawasimamia vizuri watoto wetu ili kuwaokoa katika janga hili. Kwa upande wa ZAFELA, hadi sasa tumepokea malalamiko karibu 200. Hayo ni malalamiko ambayo yanahusisha masuala ya madai, lakini pia ufuatiliaji wa kesi za udhalilishaji wa kijinsia kwa maana.
Katika mapambano dhidi ya vitendo vya udhalilishaji, ZAFELA inatambua na kuthamini mchango wa wanaharakati mbalimbali Wanaoendelea kupiga vita vitendo hivyo, kwani imefanikiwa kutoa tuzo za vinara kwa wapambanaji hao kupitia vipengele tofauti kama vile shujaa katika kukomesha udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto, shujaa katika haki za afya ya uzazi, kiongozi shujaa wa serikali za mitaa katika kukomesha udhalilishaji wa kijinsia, shujaa kutoka taasisi za kidini katika utetezi wa haki za wanawake na watoto, shujaa katika kukomesha udhalilishaji wa kijinsia dhidi ya watu wenye ulemavu, shujaa katika kukomesha udhalilishaji wa kijinsia, mwanahabari shujaa katika kukomesha udhalilishaji wa kijinsia, mwanaharakati shujaa kijana katika kukomesha udhalilishaji wa kijinsia katika jamii, msanii bingwa katika kukomesha udhalilishaji wa kijinsia, mwanaharakati bingwa katika kukomesha udhalilishaji wa kijinsia mitandaoni, afisa dawati shujaa katika kukomesha udhalilishaji wa kijinsia na taasisi inayopambana na udhalilishaji wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto, ambapo katika kumpata bingwa kupitia vipengele hivyo haikuwa kazi rahisi, kama mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya tuzo hizo Bi Ayman Due anavyosema.
Katika maandalizi ya mchakato wa kumpata bingwa wa kuchukua tunzo hizi za Anti Gender Based Violence Awards haikuwa kazi rahisi, kwani ushindani ulikuwa ni mkubwa. Takriban watu wapatao 40 walijitokeza kugombea tunzo hizi kupitia utaratibu wa kupigiwa kura kwa mfumo maalum wa mtandaoni, ambao kulikuwa na linki maalum ambayo ilikuwa imetumwa na watu walitumia linki hiyo kwa ajili ya kupigia kura. Zaidi ya watu 467 waliweza kupiga kura ambazo ziliwawezesha washiriki wa tunzo wapatao 59, wanawake wakiwa 22 na wanaume 37, na kati yao washindi wetu tuliowapata ni 12.
Baadhi ya wanaharakati mbalimbali waliopatiwa tuzo hizo akiwemo Sabra Isa Machano ambaye yeye amepata tuzo kupitia kipengele cha mwanaharakati bingwa katika kukomesha udhalilishaji wa kijinsia mitandaoni, kama anavyosema.
Mimi nimeshangazwa na nimepata tuzo hii kwa sababu ya kuwa kinara katika mitandao ya kijamii, kwa sababu nimekuwa nafanya, nimeingia ulingoni kiukweli kutokana hali imezidi kuwa mbaya. Kwa hiyo naona kama unavyojua kila mtu ana simu ya mkononi, kwa hiyo nimekuwa nafanya video kwenye maudhui tofauti, kwa sababu nilichokiona mimi, kuna mahakama maalum imeanzishwa ya watoto, kuna sheria zimetungwa, kuna vitu vingi, lakini bado hivi vitendo kila siku vinazidi kushamiri. Kwa hiyo imekuwa kwamba nilichokiona mimi ni kwamba mentality, akili za watu na kuona vipi chimbuko na nini tunaweza kufanya. Kwa hiyo ndio video zangu mimi nimekuwa kama naanzisha mada, watu wanamaliza.
Nihitimishe kupitia hafla hiyo kwa kusema mapambano dhidi ya matukio ya vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia ni janga la kitaifa. Hivyo kila mmoja kwa nafasi yake ana wajibu wa kulinda na kutetea haki za wanawake na watoto ili kuhakikisha matukio ya vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia yanatoweka kabisa nchini. Niliyekusimulia naitwa Nusra Shaban.